Ya Mau Forest. Anatembea toa watu Mau Forest. Sasa kama mimi nilifanya makosa kuondoa watu Mau Forest, bado niwatoa. Kama kuna kitu mimi I feel proud as a retired public official is the restoration of the Mau Forest. Kama nilifanya makosa, wako na serikali sasa hizo rudishe watu kwa Mau. Wale mimi kama nilifanya makosa, correct makosa, au warudi nini? Warudi Mau, they leave me alone. Lakini wakati mnakadiria pesa mnasema these billions inakuja from tourism. Masai Mau, Masai Mara Game Reserve inaleta these millions of dollars. Mkumbuke kwamba hizo dollars zitakuja kati of Natembeya. Hiyo Mara River ilikuwa imekauka, that seventh wonder of the world, the close of the world beast ilikuwa imekwisha, ilikuwa ni matope tu. Sasa we have recovered that river, we have that forest, watu wanapiga kelele. Kama ni makosa, watu warudishe wapi? Mau. Because you can't be talking about conservation, then you are condemning those who are conserving the forest. And lastly on this matter, wakati mimi nilikuwa RC, tukifanya kazi na Kerio Valley na the North Rift, nikifanya mambo ya Mau, who was the deputy president of Kenya? Sasa wewe unalaumu RC na umekaa na deputy president. You know, it mambo duplicitous behavior sio mzuri. Lazima tukue tu watu ambao ni serious. So sisi tukiongea hivi nasikia wengine wanataka kuweka impeachment. Sawa tu, mimi nasema ni sawa. It is fine. But the culture of intolerance in this country must stop. Ile culture ya intolerance, tupeane freedom of expression iko ndani ya katiba. Let us just exercise it. Let us exercise it. Lakini mtu akisema hivi, unasema utafanya hivi, akisema hivi utafanya hivi, at the end of the day we'll have no country. Please, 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 wache ikue namna hiyo. So ningependa nimalizie hapo. Nimesema tu nijibu ile mambo ambayo alikuwa ananiwekelea juzi. Wengine wakaongea ati mimi nisaidia baba wa speaker. Mimi I was not bragging. We must put things in context. Mimi nikiamka kuongea, kulikuwa nimeweka vijana hapa ya Ford Kenya, they were heckling me. Wakiniambia niheshimu sijui nani, niheshimu nani. So nikasema nani, ngoja kidogo. Nikasema let us put this matter in context. Nikasema kwa hii familia hii ya Wetangula niko na marafiki hapo. Mzee ni rafiki yangu, Mheshimiwa Timu ni rafiki yangu, Fred ni rafiki yangu. Na kuonyesha kwamba tuko na urafiki, hata mzee nimemsaidia hivi na hivi. I was not bragging. I was just laying the foundation tuelewe kwamba kwa hiyo ndio tunapigana na speaker, lakini watu wengine pia ni marafiki wangu, na kwamba siasa sio vita. Sasa ilikuwa ni jambo watu wote wanashikilia hapo na kunicondemn na kunicondemn na kunicondemn. We are just being petty at the leadership of this region, and you have to get serious at some point. Mimi nimeongea vibaya sasa. So watu wetu, mimi naomba tu tukue united. Tuendelee kuwa united. Kule mbele mambo ni magumu, sio mambo rahisi. Watu wameweka barriers huko, hataki watu wengine wafike huko. Wala ambao wako pale ile kazi walipewa wameshindwa kuifanya. So lazima tutasukumana kwa nguvu mpaka tufike kwa hiyo meza. Tukifika kwa hiyo meza zote tutapangia watu wetu sawa sawa. Na hii nchi watu wanakaa na hii wasiwasi hata hujui ni nini, kwa sababu the distribution of resources in this country is skewed. Kuna wale ambao wanapata nyingi, wale wengine wanapata kidogo. Wengine wanaona wengine wakikula, wengine wanaangalia tu wanakula kwa macho. We want a country ambayo iko balanced. Mambo ikitolewa tunapeana resources equitably, maendeleo yanakuwa distributed equitably, ili kila mtu afeel kwamba kwa part and parcel of this republic. That's all we want. Hatutaki mambo ya ukabila, hatutaki mambo ya mapendeleo, hatutaki mambo ya tribalism. We just want a country where all of us live peacefully and happily. Kwa hivyo kwa hayo mengi ningependa kusema kwamba roho ya marehemu mzee wetu Nathan Munoko, Mwenyezi Mungu aiweke mahali pema kule mbinguni mpaka ile siku ambayo tutakutana, maana hiyo ndio safari. Tukimaliza viongozi tutafanya mchango kidogo, maana familia pia iko na wakati mzuri wa kupanga. Kuna mambo mingi ambayo gharama ya kifedha ambayo tunatakana tusaidie kidogo. Kwa hivyo hivi baada ya ibada tufanye harambee kidogo, ile pesa tuko nayo tuwachangie ili walipe a few bills here and there. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante, asante sana Mheshimiwa Gavana. Ningependa kwa heshima, kwa sababu ibada ilikuwa ishafanyika na Mheshimiwa Gavana amesha set foundation ya viongozi wetu kwamba tufanye kitu angaa kwa sababu ya jamii, kwa sababu kuna expenditures zimefanyika mingi na mnajua hali jinsi ilivyokuwa. Kwa hivyo ningeomba tu waimbaji mtaniwekea wimbo, alafu wakati wanaimba tutasimama tu sote tafadhali, tuweze kuleta, tuanzie kwa viongozi na wale watu wengine pia mnaruhusiwa kutoa kwa sababu ya kufariji jamii hii. Viongozi tutaanza tu na wale wengine mnaruhusiwa pia kutoa kwa sababu ya kufariji jamii, na kurudisha kipaza sauti upande wa pili ili kanisa liweze kumaliza ibada.
Asante, ni mchango, ni wakati wa mchango tafadhali. Tutaanza na wanaume kwa haraka haraka tafadhali. Kwa ajili ya muda tuachilie mzee wetu aende alazwe mahali pema tafadhali. Thank you.